Naam, kando yangu niko na afisa habari wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, dada Neema Stanton. Ndiye mwenye kitengo, na baada ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera kuzindua wiki hii ya maji, yeye analo la kusema, hasa kauli mbiu ya mwaka huu. Karibu.
Asante sana. Katika kuadhimisha wiki ya maji ambayo kwa mwaka huu 2023 tunaanza Machi 16 hadi Machi 22. Sisi kama Mamlaka ya Maji tunaungana na mataifa kwa ujumla katika kuadhimisha hii wiki ya maji ambayo ina kauli mbiu kuongeza kasi ya mabadiliko sekta ya maji kwa maendeleo endelevu ya uchumi.
Yes, studio kamati. Niombe pia, baada ya kuwa tumekunywa hayo maji, tunafanya zoezi la kupanda miti ili kuhifadhi mazingira.
Hivyo tunaungana na hii kauli mbiu ambapo kama mamlaka tunatekeleza majukumu mbalimbali ikiwepo kwanza tutapanda miti kwenye vyanzo vya maji.
Sasa tusitupe hizo chupa ovyo. Baada ya kunywa soda na kunywa hayo maji tukamaliza, tusije tukafanya vice versa, tukarudi hatua 10 nyuma.
Kwa mfano kama leo tuko eneo hili ambalo tunashiriki kupanda miti ya matunda katika malambo ya maji taka.
Tumepanda miti ili kuhifadhi mazingira, basi tutumie hizo chupa.
Hili eneo ni eneo nyeti kama unavyojua, ni sehemu ambapo maji taka yote tunaleta huku na tunayatibu na yanaendelea kwa watumiaji.
Tunayo magari yana mabodi huku. Mimi kama MC msema chochote nimekuruhusu. Gari lolote utakaoliona lina bodi, weka humo, yatakusanywa, yatakwenda kuhifadhiwa vizuri kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira.
Hivyo tumeona tupande eneo hili kwa kuhamasisha wananchi ili kuhakikisha wanajiunga na huduma ya maji taka, pia wanatunza haya maeneo.
Usitupe chupa ya soda wala chupa ya plastiki ya maji ovyo, wala kikaratasi ulichochana kutoka kwenye hiyo chupa.
Eneo lote lisipotunzwa kuna changamoto, linaweza likatokea jangwa katika hili eneo, haya maeneo yakawa tena hayana uoto wa asili.
Tafadhali, ili zoezi letu la leo liwe na tija.
Hivyo tunashirikiana na wananchi wa haya maeneo.
Vinginevyo tutakuwa tumepiga hatua moja mbele, alafu tunarudi hatua 10 nyuma.
Pia katika hii wiki ya maji tutapanda miti katika vyanzo vingine vya maji, kikiwepo chanzo cha maji cha Mwashali na chanzo cha maji cha Iyela.
Studio.
Tuna jumla ya miti 2000 ambayo tutaipanda kwenye vyanzo vya maji.
Wakati huo studio, kamati kidogo, asante.
Pia katika kuadhimisha hii wiki ya maji, mamlaka tutafanya usafi katika maeneo mbalimbali
Wakati huo wale ambao walikuja na ile gari nyeupe Costa ya kwanza ambayo iko pale mbele, Costa nyeupe ya kwanza namba 26 26 Life, tusogee tuingie kwenye ile gari.
ya ofisi za mamlaka kwa kushirikiana na wenzetu wa RUWASA na wenzetu wa bonde.
Wakati huo pia nitumie fursa hii, pamoja na kwamba mwenyekiti wetu wa mtaa alishukuru na alitufungia zoezi hili, lakini mimi sasa niwashukuru wananchi wenzangu wa eneo hili la Karobe kwa ajili ya siku hii ya leo,
Kama unavyojua hii wiki ya maji tumeifanya kisekta. Hivyo kwa yote niliyoyataja tunashirikiana na wenzetu wa sekta nzima ya maji. Pia wananchi pia wasisahau katika hii wiki ya maji kama mamlaka tumetoa ofa ambapo mteja yoyote aliyesitishiwa huduma ya maji anatakiwa kulipa nusu ya deni la maji bila faini na anarudishiwa huduma ya maji.
kwa ajili ya tukio hili la leo, na tutakutana tena wakati mwingine, lakini zaidi tuwakaribishe kuingia wakati wowote eneo hili kwa kufuata utaratibu tuweze kujifunza, lakini zaidi tusaidie uhifadhi wa mazingira ya eneo hili.
Mara akilipa anarudishiwa hapo hapo. Hivyo wananchi wa jiji letu la Mbeya ambao wana maji ambao hawana maji wamesitishiwa huduma, huu ni wakati wao.
Mnakaribishwa sana eneo hili la Karobe wakati wowote.
Kama unadaiwa deni la maji na ulisitishiwa huduma ya maji, njoo Mamlaka ya Maji, lipa nusu ya deni bila faini, tunakurudishia kwa haraka zaidi.
Wewe njoo pale, liko eneo walinzi wapo, lakini wahudumu wa eneo hili wapo. Waambie mimi leo nataka kutembea hili eneo nilifahamu vizuri.
Na ofa hii inaanza tarehe 16 leo na itaisha tarehe 22.
Watakuelekeza namna bora kabisa, lakini watatembea na wewe na wakuelekeze haya mabwawa tunayoyaona yanafanyaje kazi mpaka tunasema yanatibu maji taka, yanafanyaje kazi.
Hivyo tuna wiki moja tu. Tunatoa wito kwa wananchi wote, yote anayesikiza, ni wakati wako sasa kuwa na maji. Hii wiki ya maji tunakuhakikishia tunakuletea maji nyumbani kwako.
Lakini zaidi ya eneo hili la Karobe ambalo mmeshiriki na sisi tukio hili la siku yetu hii
Kose maji katika kipindi hiki cha wiki ya maji. Changamkia ofa ili katika wiki ya maji uwe na maji nyumbani kwako.
Changamkia ofa mwananchi, ili wiki hii ya maji upate maji majumbani, hasa hapo hapo kwako.
mahususi kabisa ya uzinduzi wa wiki ya maji kwa mwaka 2026. Niwatakie mchana mwema kwa wale ambao wanaelekea kwenye majukumu mengine, basi na Mungu akatutangulie.
Lakini mkuu wa mkoa anasema mwaka 2023 ni kazi, na hii ni kazi ya Mamlaka ya Maji. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.